Yesu, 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 Yahweh, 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 tumwite, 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 Yahweh, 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 Ale, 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 hallelujah.
Korikara mama serere. Korinana mane meni kotara mama serere. Indereketene mama niketerere wosala mami me. Korina mama nikeseri raine meni ma. Yererererererere. Korererererere. Yeah.
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima.
Wakuone wewe, nifinyange.
Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange,
E Bwana, nifinyange Baba waki
Hey Yesu, ewe nifinyange, nifinyange,
Baba waki
wakinitazama, wakinitazama wakuone wewe, nifinyange Bwana, nifinyange Yesu, nifinyange, nifinyange wewe. Hey Yesu, Yesu, wakinitazama nifinyange. Mwambie Bwana nifinyange. Hebu jiachilie mbele za Bwana, mwadhimishe Bwana.
Rabo sekerere, nifinyange Yesu, nifinyange Yawe, wakinitazama wakuone wewe,
Yesu, ninakusihi unifinyange asubuhi ya leo. Neno lako linapokuja Bwana ukanifinyange. Nataka nikuone wewe Mfalme, nikuone wewe Bwana mabwana.
nifinyange Jehova, wakinitazama wakuone wewe, wakuone wewe Bwana, wakuone wewe, wakuone wewe Yawe, wakinitazama wakuone wewe, wakuone wewe, wakuone wewe Yesu.
Ripo saya bakari ya boserere, nifinyange Bwana. Yakana maserere boserere, yakana maserere bosera kaya
Rakoko mama sekete rando inemeni ma sakatara mama niketena yando rika painde rina mani ketena rakokora mama niketeri bobosaya randokota rama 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 riko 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 rama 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 rama
rapo serere bosere. Yesu, Yesu wewe, yakana masere boserere, nifinyange Bwana, Bwana, Bwana. Yakana maserere bosaya rara. E Bwana, e Bwana, erebosara maserere,
Yerina mama sekerianda yende riko kora mama niketeri na baba sorianda. Oh, yeketeri na mama niketela yando kene meni maya mani mese kelelebo. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Yawe, hakuna kama wewe Bwana. Wastahili wewe mwenye nguvu na uweza, hakuna kama wewe jemedari.
yekana maserere.
Yeah. Yeah.
Umestahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili wewe peke yako, hakuna kama wewe.
Hey. Oh. Rene mama.
E Bwana, hakuna zaidi yako. Asubuhi ya leo unastahili Bwana. Ee Yesu, hakuna wa kufanana nawe, kupewa sifa wastahili wewe. Ee Bwana, hey! Sijamwona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijamwona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijamuona, sijaona, hakuna mfano wako. Arabasaya, kweli sijamuona Wewe Bwana uliyepasua bahari ya Shamu,
Sijaona kama wewe
wewe Bwana uliyetoa maji mwambani, hakuna, hakuna, hakuna
sijaona kama wewe
mponyaji kama wewe.
nguvu
Nguvu zako ni za ajabu Bwana.
sijaona kama wewe
Barakarabasarabase anainua kama wewe Bwana, sijamwona.
sijaona kama wewe
Ewe Yesu, Yesu, rakana maserere
nguvu namna hii, sijaona kama wewe
mwambie Bwana, sijaona kama wewe.
nguvu namna
Kweli Bwana, sijamwona kama wewe Bwana, sijamwona mwingine zaidi yako wewe Bwana uliyepasua bahari ya Shamu, wewe Bwana uliyewatoa wana wa Israeli utumwani, sijamwona zaidi yako Bwana, uliyemponya Bartimayo kipofu, riko na masarara, uliyemfufua Lazaro, sijamwona mwingine kama wewe.
Rabo Inderebo Rakatere momo sekeranda rabo Rianda kerebe Ae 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 ae.
Wewe Bwana, Bwana wa uzima, bendera yetu ni wewe, Mungu mwenye enzi yote ni wewe, mtakatifu kama wewe, sijamwona zaidi yako.
Wastahili wewe, wastahili wewe Yesu, wastahili wewe Yawe, wastahili wewe Jehova, sifa na utukufu wastahili wewe.
Raka baba sirira, raka kaka sayaba, raka nelelebosirara, raka namo serererebosararara, rapa baba sererera, yaka namasika ya Yesu.
Rekekara mama mama rianda rama mama mama rikora mama mama mama. Asante Jehova, asante Mungu mwaminifu, asante jemedari. Tunakutukuza Bwana, tunakuhimidi Mungu mwenye enzi na mamlaka, maana hakika hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni jemedari wa majemedari, wewe ni niko ambaye niko, unatenda ya ajabu maishani mwetu. Ni nyakati ambazo Bwana itwalie wewe sifa na utukufu. Nafasi hii ni yako, muda huu ni wako Bwana. Simama wewe mwenyewe kwa uwezo na kwa nguvu zako Yesu, maana hatuna Mungu mwingine ila wewe. Utukuzwe peke yako, maana wastahili Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Kuzwe Bwana.
Bwana Mungu wa majeshi, kila nafsi na kila roho na kila mwili, e Bwana, na utii na kunyenyekea kwako, mfalme wa ajabu, na kwenda kujifunza maneno yako matakatifu, Mungu Mwenyezi, tunasihi neema yako. Asante Jehova, asante Mungu mwenye enzi yote, asante jemedari wa majemedari.
Ona masaya makarabaye
Wewe ni Mungu ambaye
ekerebosara.
haujawahi shindwa kwenye maisha yetu.
Hujawahi kushindwa Bwana,
Wewe ni Mungu ambaye unatenda yaliyo ya ajabu sana.
unatenda makuu Bwana.
Wewe ni Mungu ambaye unasubiri sisi tufanye ili wewe ufanye zaidi.
Ebasa ya makarere
Fanya Bwana kwenye maisha yetu asubuhi ya leo.
yenana maserere.
Asante Yesu. Rakokora mama nikeserere. Indara mama niketentere kaina manimo nimomosa. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Mungu Roho Mtakatifu, kwa kuwa nyakati na majira haya ni yako sasa. Tuhudumie e Bwana Mungu Mwenyezi kwa wema na kwa fadhili zako, ni katika jina lipitalo majina yote, na kila mwenye pumzi kwa Yesu Kristo Mwokozi aseme amen. Shangilie Bwana. Yerebo sakata kuramansarakateri rirasaiketenterimainto korirantarakaiterilantara ribosieketai. Yes Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mwana wa Mungu. Basi ni siku njema ambayo Mungu ametupa tuweze kukaa nywani pake, tujifunze maneno yake. Tutasoma maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Isaya. Tutazama kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 61 mstari wake wa 10 na ule wa 11, alafu tutaenda mlango wa 62 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi: Tuanzie 8 tafadhali. Anasema maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Bwana, katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele za mataifa yote. 62 mstari wa kwanza wa tatu. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ya Isaya yamenipa kutafakari jambo ambalo moyoni mwangu linalosema mfanye Mungu asinyamaze. Mfanye Mungu afanye. Yaani mfanye Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umfanye Mungu afanye. Mfanye Mungu afanye. Kichwa cha ujumbe ambacho moyoni mwangu kimenipa kujifunza ni kumfanya Mungu afanye. Nimfanye Mungu afanye. Mfanye Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mwaka 2026 ambao Mungu ametupa kauli mbiu ya kufundishwa mikono yetu kupigana vita, nasi tumeazimia mioyoni mwetu ya kwamba tutapigana vita mpaka ushindi wetu upatikane. Ili ushindi utokee, unampasa anayepigana hiyo vita. Ushindi hautokei tu from nowhere. Unatokea pale ambapo huyo aliye kwenye hivyo vita anafanya jambo ambalo litamfanya yule anayemfundisha kupigana vita afanye jambo kwenye hivyo vita vya kutokeza ushindi. Kumfanya Mungu afanye. Tunapoingia kwenye uwanda wa vita, tunapoingia kwenye uwanda wa mapambano, tunapoingia kwenye uwanda wa mapigano, tunapaswa kumfanya anayeifundisha mikono yetu vita afanye, ushindi utokeleze. Hapa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ushindi wako unatokana na wewe ambaye mikono yako imefundishwa vita. Wewe ambaye mikono yako imefundishwa kupigana vita, ukilegea, Ukirudi nyuma, ukizembea, ukizubaa, maana yake ushindi hauwezi kutokelezea, kwa sababu mikono yako iliyofundishwa vita haijamfanya huyo Mungu aliyekufundisha kupigana vita afanye ushindi utokelezee. Hapa maana yake nyingine ni kwamba hatuhitaji kutembea kizembe, wana wa Mungu. Haleluya. Hatuhitaji kutembea kimazoea mazoea. Hatuhitaji kutembea kihohehahe. Hatuhitaji kutembea katika namna ya ulegevu. Hatuhitaji kutembea katika namna ya kuweka jembe shambani au tunaangalia nyuma. Hapana. Tukiweka jembe shambani tunaliangalia jembe na kuangalia mahali palipobaki ili tuweze kumaliza hilo shamba. Kumfanya Mungu afanye sio kazi ndogo, wana wa Mungu. Kumfanya Mungu afanye kwenye ndoa, kumfanya Mungu afanye kwenye biashara, kumfanya Mungu afanye kwenye kazi yako, kumfanya Mungu afanye kwenye ule mradi uliouanzisha. Ili umfanye Mungu afanye, sio lele mama, hahitaji bla bla, inahitaji kumaanisha. Hapa hahitaji kwamba Mungu wewe fanya tu, alafu umekunja nne, Mungu afanye. Mwana wa Mungu hapa hahitaji uingie kazini, umfanye Mungu afanye. Bila hivyo kauli mbiu itakuwa kwako ni hadithi tu. Na kwa sababu kauli mbiu imetamkwa madhabahuni na watumishi wa Mungu, na wewe uliipokea na ukaikiri, kwenye uwanda wa upande wa adui, yeye ameandika kwamba mwaka huu na wana Shalom ni vita. Kwa hiyo wewe ukizembea mwana Shalom, kupigwa kutakuwepo. Sikutishi mwana wa Mungu, lakini ndio uhali halisi. Tunapoingia kwenye agano na Mungu, alafu tunaingia kwenye mapatano na Mungu, kwa yani maana yake tumemwambia Mungu tufundishe vita mikono yetu, na tuko tayari kupigana hiyo vita mpaka ushindi utokelezee. Maana yake ukikaa pembeni, adui haangalii kwamba umekaa pembeni, hata ukiangalia kwamba wewe uliingia kwenye agano la vita, atakufuata hata kama ukiwa pembeni. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu. Tunamtaka Mungu tumfanye Mungu afanye. Mfanye Mungu wako afanye kwenye maisha yako. Umfanye Mungu afanye kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye ule uchumba. Mfanye Mungu afanye. Maneno tuliyoyasoma kuanzia ule mstari wa 8, hapa kuna mazungumzo ya aina mbili. Kuna mazungumzo ya mimi kama mwanadamu, alafu kuna mazungumzo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, maana mimi Bwana napenda hukumu ya haki, nachukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli. Nitaagana nao agano la milele. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10 anasema hivi, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mimi ni mhukumu wa haki, nitaweka agano la milele na wale ambao wanatembea kwenye haki. Mwandishi mstari wa 10 anasema nafurahia Kwa sababu Mungu amenivika vazi la uokovu. Maana yake ni nini? Amevikwa alafu ameishi kwenye hilo. Si kama unaelewa mwana wa Mungu. Hauwezi kufurahi tu sehemu ambayo umewekwa alafu haujaishi katika hiko ulichokiweka alafu ukafurahia maisha ya hapo mahali. Ili ufurahie maisha ya hapo mahali ulipowekwa. Hello. Bwana Yesu asifiwe.